Yangu ni machache kwa niaba ya halaiki hii. Jambo la kwanza, ndugu zanguni, mkiwa kama wenyeji mnaopatikana ndani ya mtaa wa NKUYU na wageni mliotoka mbali, ndugu zanguni, jiji la Mbeya tumepata changamoto kubwa ya gonjwa la mlipuko la kipindupindu, na hili gonjwa lipo, ni hatari na linatuletea shida na linaathiri sana pale wanapokutana mtu zaidi ya mmoja. Na hapa tulipo tuko salama, sina mashaka na hii mipaka inayo idefine mipaka ya Ebeneza Church chini ya mchungaji Haonga, lakini tukitoka huko nje hali si salama sana. Sisi hapa tuliopo, baba mchungaji, umeombea mengi, naomba ukirudi hapa uombee na hili. Hali ya kipindupindu jiji la Mbeya si salama, na bahati mbaya sana mimi mwenyekiti ni mwenyeji wa wagonjwa wa kipindupindu. Zahanati ninayoisimamia hapa kwenye kata yetu ndio inayopokea wagonjwa wa kipindupindu. Sasa hivi nimetoka pale pamejaa, manake wagonjwa wapo na wanaathirika. Ndugu zangu, ni gonjwa la kipindupindu ni hatari sana, omba lisikukute. Sasa sipendi nije nikute mtumishi anayetoka kwenye madhabahu ya Haonga anaelekea pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuchukue tahadhari mapema. Maagizo ni mawili tu. Watumishi hapa mlipo mmependeza sana, huku kupendeza kuanzia nyumbani. Fanyeni usafi majumbani, fanyeni usafi mazingira yanayowazunguka, fanyeni usafi kwenye mipaka yetu, mshirikishe jirani, mkumbushe anapokosea, vyakula tunavyokula tuwe salama. Huyu Kristo tunayemtangaza, tunayemtukuza, anatutegemea tuwe na afya njema. Piga makofi na vigelegele. Tutaruka na kushangilia mpaka mbingu zifunguke tukiwa tuna afya njema, ndio tunachomwomba Mwenyezi Mungu. Basi kwa vitendo vyetu tuyafanye haya kwa kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe.